Hey, hey wadaku, saseni wale wa kusema Senje ana wivu, Senje ako na wivu, Suzan, Senje, Nyako wanaonea Rosie wivu. Nani amesema anaonea Rosie wivu? Nani amesema? Tunajaribu kumdefend, ni Mkenya mwenzetu, na hatuwezi kutaka mtu anatumika venye anataka kutumika hivyo. Tukishaongea mnaanza kusema tuko na wivu. Sasa Rosie tunamtakia wivu juu ya Kenya, just style up. Lazima tumsaidie huyo msichana mwenzetu, ametumika sana. Can you imagine? Na huyo mimi ako na YouTube channel, baba ako na YouTube channel, mama ako na YouTube channel, Maria ako na YouTube channel, yeye ndio hana YouTube channel. Kwa nini anatumika? Huyo msichana mgeni mwenye amekuja ako pale sasa ako na YouTube channel. Saa hii iko na 500 subscribers. Nimemuona hivi ye mwenyewe. Msichana wetu anatumika, mnaanza kusema ati oh, sijui oh, Senje, Suzan tuko na wivu. Hatuna wivu. Na hakuna siku tutakuwa wivu kwa mtu. Tuliongea reality. Eh? Na tuliongea best. Tuliongea best na tuliongea reality. Sasa kukuja hapa kuanza kusema ati oh, Senje ako na wivu. Wivu gani? Wivu gani? Wivu gani tunaonea Rosie? Saa hii Rosie angekuwa na nini amefungua itu ama angekuwa na akili saa angekuwa ako mbali. Ni mama mkubwa mwenye amezaa. Ako na watoto, si mtoto. Rosie ni msichana mkubwa na ni mama mkubwa, ako na watoto watatu. Sasa angekuwa anajua cha kufanya. Yule mbaba alikuwa kwa TV akiojiwa jana. Alikuwa kwa TV huko ya Meru, sijui ni Meru ama ni Merulun, kitu kama hiyo. Akiojiwa. Alisema I was using this to gain what I want. And so imeenda.